Ukarabati. Hii ni baada ya mswada wa kukarabati bustani hizo mbili uliopendekezwa na kiongozi wa wengi katika bunge Abdi Guyo kupitishwa katika bunge la kaunti ya Nairobi. Bustani ya Uhuru na Central ni mojawapo ya bustani ambazo zina umuhimu na kumbukumbu kemkem za matukio haswa ya kisiasa ambayo yametokea humu nchini. Tupate taarifa hiyo. Serikali ya kaunti ya Nairobi ndiyo ina jukumu la kuangalia masilahi ya bustani zote humu nchini zikiwemo bustani ya Uhuru, Central, Jeevanjee miongoni mwa zingine. Kupitia wakilishi wodi wa kaunti ya Nairobi ambao walimtaka mkurugenzi mkuu wa usimamizi wa jiji la Nairobi Jenerali Mohamed Badi na gavana wa sasa wa Nairobi Ann Kananu kutoa amri ya kufungwa kwa bustani za Uhuru na Central ili zikarabatiwe. Kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Nairobi Abdi Guyo amesema hadhi na hali ya bustani hizo mbili lazima zidumishwe, kwani bustani hizo mbili zina umuhimu mkubwa katika nchi hii, ikiwemo kumbukumbu za furaha na huzuni ambazo kamwe haziwezi kufutika. Kwa mfano, kwenye bustani la Uhuru mnamo Septemba 1 mwaka 1978, Wakenya walijumuika kwa maombi ya pamoja baada ya kifo cha mwanzilishi wa taifa hili hayati Mzee Jomo Kenyatta. Vilevile, baada ya shambulizi la wanamgambo wenye itikadi kali la kikundi cha Al-Qaeda, Wakenya walikusanyika hapo kwa maombi, ikikumbukwa pia ni hapo hapo waziri mkuu wa zamani Raila Odinga alijiapisha kama rais wa wananchi. Mbali na matukio ya kisiasa na maombi, bustani hizi pia huwa kama ofisi kwa baadhi ya Wakenya ambao hufanya biashara zao katika maeneo haya, ikiwemo upigaji picha, uuzaji wa vitu tofauti tofauti, na hivyo basi kufungwa kwa bustani hizi zitaathiri pakubwa hali ya kiuchumi ya maisha ya Wakenya wengi, haswa baada ya kuathirika kwa hali ya kiuchumi kwa sababu ya pigo la COVID-19. Kiongozi wa wachache katika bunge hilo la kaunti Michael Ogada amewahakikishia Wakenya kuwa hakuna ujanja au utapeli wa aina yoyote utakaofanywa wakati ambapo bustani hizi zitakuwa zinakarabatiwa. Ingawaje bustani hizi zinajulikana kwa matukio mazuri, imekuwa jambo la kuzua wasiwasi miongoni mwa Wakenya wengine ambao wanasema kuwa bustani hizi hutumika na magenge ambayo huwaibia watu na pia waliouawa kwingine kuja kutupwa kwenye baadhi ya bustani hizi. Katika mwaka wa 1989 hayati Wangari Maathai na wafuasi wake waliandamana kupinga jaribio la serikali za kujenga jengo la kibiashara la ghorofa 60, jambo ambalo lilisababisha kufutwa kazi, lakini liliweza kuokoa bustani la Uhuru na linavyoitwa Uhuru. Bustani hilo hadi kufikia sasa limekuwa na uhuru wa kutokujengewa jengo hilo. Ukarabati wa bustani hizo mbili unatarajiwa kupandisha hadhi ya jiji kuu la Nairobi. Salilimo, Look Up TV, Nairobi.